Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wamehamasishwa kujitokeza kwenda kupima VVU ili kujua afya zao na kuanza kutumia dawa za kupunguza makali ya ugonjwa huo iwapo watakuwa wamegundulika wamepata virusi vya UKIMWI. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya UKIMWI Tanzania, Leticia Maurice, wakati wa uzinduzi wa filamu ya pili inaonyeshwa kwenye viwanja vya shule vya Buhongwa jijini Mwanza.
Epuka unyanyapaa. Nipende kuuliza maswali jamani. Katika mchezo huu tulioangalia filamu hii, katika jamii inayotuzunguka haya mambo yapo hayapo? Na ukiangalia kwa habari ya mwanaume na mwanamke, nani ni tatizo kati ya mwanamke na mwanaume? Lakini basi ni nini kifanyike kwa habari ya unyanyapaa? Ni jambo jema basi tukajifunza kupitia filamu hii ya kwamba unyanyapaa ni kitu kibaya sana katika maisha ya sisi watu ambao tunaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Ni vema tukatambua wazi kabisa kwamba mtu yeyote ambaye anaishi na virusi vya UKIMWI ana haki ya kuthaminiwa na ana haki zote za msingi na ana uwezo wa kuishi miaka mingi sawa kabisa na mtu yule ambaye hana maambukizi.
Mratibu wa UKIMWI wa mkoa wa Mwanza, Pius Masele, amesema mkoa huo una maambukizi kwa asilimia 7.2, hivyo inaonyesha namna gani maambukizi yamepanda na kufanya mkoa huo kuwa wa nne kwa kiwango cha maambukizi ya virusi vya UKIMWI.
Habari za usiku huu, na washukuruni sana kwa kufika kwenu kwa wingi kuweza kushuhudia filamu yetu ambayo imeonyesha au inaelezea hali halisi ya ambayo yanatokea kwenye jamii yetu, hasa kuhusiana na watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI na changamoto ambazo zinajitokeza kwa watu ambao wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Mimi kwa niaba ya serikali na waasa sana wananchi tuache unyanyapaa, kwa sababu kwa kuwafanyia unyanyapaa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI itapelekea kwamba maambukizi yaendelee kupanda. Kidogo tu labda niwakumbushe wananchi wa mkoa wa Mwanza na hususan jiji la Mwanza. Wote tunajua kiwango cha maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa sasa hivi kwa Mwanza. Naomba niwaulize au nawauliza, tunajua kiwango cha maambukizi ya virusi vya UKIMWI mkoa wetu wa Mwanza? Kwa sasa hivi mkoa wa Mwanza tuna maambukizi ya virusi vya UKIMWI kwa kiwango kikubwa kweli kweli, nikimaanisha kwamba sasa hivi kiwango cha maambukizi ya virusi vya UKIMWI mkoa wa Mwanza ni 7.2%.
Mmoja wa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI, Shamim Hamis, amesema amezaliwa na virusi vya UKIMWI na sasa ni kijana ana nguvu na anafanya shughuli zake za kumuingizia kipato na amekuwa balozi wa vijana.
Vya UKIMWI nilizaliwa navyo mpaka sasa ni mtu mzima. Nashukuru kwa uwepo wa watu wote mliopo hapa. Napenda kuhamasisha vijana wote tujiamini. Kijana jikubali, kijana hamasisha jamii iweze kukuelewa na kujitambua pia. Kwa hayo machache napenda kutoa shukrani zangu kwa niaba ya vijana wenzangu kwa uongozi uliofika hapa, serikali za mitaa pamoja na wananchi wote wa Buhongwa, pamoja na mabalozi na wenyekiti. Asanteni sana.
Diwani ya kata ya Buhongwa Joseph Kabadi amewapongeza taasisi hiyo kwa kuona umuhimu wa kuonyesha filamu kwenye kata yake.
Rasmi wa sherehe hizi, ndugu wananchi wa kata ya Buhongwa, kwanza kabisa naomba nitoe shukrani kwa wenzetu wa taasisi hii kwa sababu wameona umuhimu wa kuleta shughuli hii katika kata yetu ya Buhongwa. Walikuwa na uwezo wa kupeleka maeneo mengine, lakini namshukuru Mungu kwamba wameipendelea Buhongwa, na wananchi wa Buhongwa ni washukuru kwamba mmeitikia, mwitikio ni mkubwa, na ninaamini kwamba mmepata elimu hii. Ni elimu ambayo Ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Nimejifunza mambo mengi ya msingi kupitia filamu ambayo tumeiangalia hapa.
Mmoja wa kijana aliyeangalia filamu hiyo amewaasa vijana na kila mmoja kwenye jamii kujitokeza kupima afya ili waweze kujikubali na kuishi muda mrefu.
Wanaoishi na virusi vya UKIMWI sio kwamba ndio mwisho wa maisha yao. Cha msingi ni kujitambua na kukubaliana. Utakapokubali utaishi muda mrefu. Pia tusiwanyanyapae, ni wenzetu.